DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Miongoni mwa utakayoyasikia asubuhi ya leo, Israel na mwanamfalme wa Saudi Arabia umepeleka ujumbe muhimu kumkabili adui yao Iran. Wakati rais wa Marekani Donald Trump akiwa amebakisha miezi michache kabla ya kuondoka Marekani, hali iko vipi? Pia tumekuandalia taarifa kuhusu michuano ya ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga ambapo imeingia katika mzunguko wa 9 wikendi hii. Kwa haya na mengine mengi tuliyokuandalia, msikilizaji, na kusihi usibadili kituo. Naam, hujambo, na kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia, jina langu ni Saumu Njama. Na msikilizaji, tuanze uchambuzi wa ripoti za dunia yetu leo asubuhi huko Ethiopia. Kauli mbiu ya kisiasa ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Medemer inayomaanisha kuja pamoja, lakini baadhi ya wachambuzi wa kisiasa wanasema mabadiliko yaliyonuiwa kuiunganisha Ethiopia yamegeuza hali na kusababisha mgawanyiko wa kikabila na kisiasa na kuliweka katika hatari ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe taifa hilo ambalo ni la pili kwa idadi ya ukubwa wa watu barani Afrika. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Kwa sasa hivi muungano wa watu wa Ethiopia unapitia mtihani mkubwa. Tangu Novemba 4 jeshi limekuwa likipambana na kundi ambalo awali lilikuwa kubwa ndani ya serikali ya kitaifa ya TPLF katika eneo la kaskazini linalokaliwa na watu wa kabila la Tigray. Kundi hilo la TPLF linauangalia mzozo wa sasa kama mapambano ya kusimamisha haki ya watu wa mikoa 10 ya Ethiopia dhidi ya kiongozi anayeshughulikia serikali kuu pekee. Kundi hilo linasema Abiy amekuwa akiwabagua watu wa Tigray tangu alipoingia madarakani na wameuelezea utawala wake kama usiokuwa halali, uliojaa ubinafsi na wa kidikteta. Maamuzi matatu yalilikasirisha kundi la TPLF lililotawala muungano wa serikali ya Ethiopia kwa takriban miongo mitatu hadi pale Abiy alipoingia madarakani mwaka 2018. Kuungana kwa Abiy na adui wao Eritrea kubadilisha muungano wa kikabila na chama kipya cha kitaifa pamoja na kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu. Hayo ndiyo mambo ambayo yalilikasirisha kundi hilo la TPLF. Taifa la Eritrea lipo karibu na eneo la kaskazini la mpakani mwa Ethiopia. Eritrea ilijipatia uhuru wake mwaka 1991 kufuatia miongo mitatu ya mapigano. Mzozo wa mpakani ulianza mwaka 1998 hadi 2000 na maelfu ya watu waliuawa. Kundi la TPLF liliongoza mapigano hayo na kuiangalia Eritrea kama adui mkubwa. Lakini miezi kadhaa baada ya Abiy Ahmed kuingia madarakani, aliitia saini mkataba wa amani na Eritrea mwaka 2018 na baada ya hapo akatuzwa tuzo ya amani ya Nobeli mwaka 2019. Na ziara za mara kwa mara zikaanza kati ya Abiy Ahmed na kiongozi wa Eritrea Isaias Afwerki, hali iliyoifanya kundi la TPLF kuona kuwa Abiy anampa nafasi rais huyo ya kujikosha kutokana na makosa aliyoyafanya. TPLF kwa sasa inaushambulia mji mkuu wa Eritrea Asmara, likisema kuwa kwa sasa inapambana pamoja na vikosi vya Ethiopia katika jimbo la Tigray, madai ambayo Ethiopia imekanusha vikali. Ethiopia ni makao makuu ya Umoja wa Afrika. Vikosi vyake vya usalama vinashiriki katika operesheni ya kulinda amani nchini Somalia na Sudan Kusini, vikiwa na washirika wa kimataifa dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu. Leenco Lata, kiongozi wa upinzani, amesema mfumo wa shirikisho upo chini ya shinikizo kutoka pande zote mbili, huku kukiwa na mjadala mkubwa unaozidi kuwagawa wafuasi wa muungano wa karibu zaidi na ule wa kutengana. Abiy anasema amejaribu kufanya kazi na kundi la TPLF lakini mara kwa mara hakufanikiwa. Serikali ya Ethiopia inasema kwamba vikosi vya Tigray vilianza mgogoro uliopo kwa kuvishambulia vikosi vya serikali viliopo katika eneo lao, lakini kundi hilo limelielezea shambulizi hilo kama la kujikinga. Kile kinachokwamisha nchi hiyo kwa sasa ni mvutano wa muda mrefu wa kikabila kati ya makundi zaidi ya 80 ya kikabila nchini humo.
Shukran sana Amina Abubakar na taarifa hiyo ya Ethiopia. Na wakati rais wa Marekani Donald Trump amebakisha miezi michache kabla ya kuondoka madarakani, bado anafikiria kupunguza mamia ya wanajeshi wa nchi yake waliopo nchini Somalia.
Maamuzi kama hayo yanasadikiwa kuwa yatakuwa si mazuri katika kuhakikisha usalama wa nchi hiyo na eneo zima la pembe ya Afrika. Maelezo zaidi kuhusu hatua hiyo anayo Harrison Mwilima.
Nchi ya Somalia imekuwa katika machafuko kwa zaidi ya miongo 3 sasa. Makundi mbalimbali kuanzia yanayoongozwa na wababe wa kivita, kundi la kigaidi la Al-Shabaab lenye mafungamano na Al-Qaeda, pamoja na kundi lililojitokeza lenye mafungano na IS, yote yamekuwa yakijishughulisha katika kuivuruga nchi hiyo. Katika miaka iliyopita, tokea Marekani ilipoanza kujihusisha na shughuli za kulinda amani nchini Somalia, utulivu umeanza kurudi kidogo kidogo, kupelekea Marekani yenyewe kufungua tena ubalozi wake mwaka jana baada ya miaka 28 tokea ulipofungwa. Lakini utawala wa Trump sasa unafikiria kuondoa mamia ya wanajeshi wa Marekani kutoka Somalia. Viashiria hivyo vimeshaanza kuonekana kutokana na maagizo aliyoyatoa ya kupunguza wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan na Iraq, na inafikiriwa kwamba wanajeshi takriban 700 wa Marekani waliopo Somalia nao watapunguzwa, ingawa kwa sasa haifahamiki wazi kama uamuzi huo utaweza kufanikishwa kabla Rais Trump hajaondoka madarakani mwezi wa Januari mwakani. Hata kama hatua hiyo itachukuliwa, bado mashambulizi ya kutumia ndege zisizokuwa na rubani za drone kuelekea Al-Shabaab na wapiganaji wa IS yataendelea kufanyika kutokea nchi za jirani kama vile Kenya na Djibouti. Ripoti mbalimbali za ulinzi zinaonyesha kwamba kikundi cha Al-Shabaab kimejizatiti katika kushambulia maeneo yenye maslahi makubwa ya Marekani na ndio kinatajwa kuwa kikundi hatari na kinachotoa kitisho kikubwa sana barani Afrika. Kutolewa kwa majeshi hayo kutakuwa na madhara mabaya kwa usalama wa Somalia, anasema Samira Gaid, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama wa Somalia na pia ni mshauri maalum wa mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika nchini Somalia cha AMISOM. Samira Gaid anadai kwamba katika kipindi cha miaka 3.5 iliyopita usalama wa Somalia umeongezeka kutokana na kufanya kazi kwa pamoja na Marekani. Samira Gaid alitoa mfano wa maendeleo hayo yaliyochochewa na Marekani kupitia serikali ya Somalia, kwa mfano kutengeneza mikakati ya kivita ambayo mara nyingi hutajwa kama operesheni zinazoongozwa na Somalia, lakini nyuma yake huwa ni Marekani ndio inaratibu mchakato mzima. Jeshi la Marekani pia linafundisha jeshi maalum la Somalia la Danab lenye idadi ya maafisa takriban 1000, na pia ni Marekani hiyo hiyo ndio inatoa ulinzi wa angani pamoja na taarifa za kijasusi, alisema Gaid. Kwa upande wake, Gaid anaona kwamba hakuna nchi nyingine itakayoweza kuchukua nafasi ya kijeshi ya Marekani, ingawa anaona hatua hiyo inaweza kutoa nafasi kwa mataifa mengine yenye nguvu kama vile Urusi na China katika kufanikisha usalama nchini Somalia. Bila majeshi ya Marekani itakuwa rahisi kwa Al-Shabaab kuweza kukizidi nguvu kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika nchini Somalia cha AMISOM pamoja na jeshi lenyewe la Somalia, anasema Vanda Felbab-Brown, mkurugenzi katika kitengo cha usalama wa Afrika katika taasisi ya Brookings Institute. Maamuzi hayo yanayofikiriwa kuchukuliwa na Rais Trump pia yanakuja katika kipindi cha uchaguzi mkuu nchini Somalia. Uchaguzi huo wa bunge unatarajiwa kufanyika mwezi wa Disemba na wa urais baadaye Februari mwaka ujao.
Ni Harrison Mwilima huyo na taarifa kutoka Marekani. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Mkutano wa kihistoria kati ya waziri mkuu wa Israel na mwanamfalme wa Saudi Arabia umepelekea ujumbe muhimu kwa washirika na vile vile maadui kwamba nchi hizo mbili zinaendelea kujizatiti zaidi kumkabili adui yao Iran. Grace Kabogo anatuarifu zaidi.
Mkutano wa siri uliofanyika Jumapili iliyopita kwenye mji wa Saudi Arabia Neom, lakini uliokanushwa hadharani na Saudia, unapeleka ujumbe muhimu kwa rais mteule wa Marekani Joe Biden kwamba washirika wa Marekani katika ukanda huo wanashirikiana pamoja. Ilikuwa ziara ya kwanza kuthibitishwa hadharani ya kiongozi wa Israel nchini Saudi Arabia na mkutano ambao haukufikiriwa hadi hivi karibuni kwa kuwa nchi hizo mbili hazina uhusiano rasmi wa kidiplomasia, lakini unasisitiza kwa kina wasiwasi wa nchi hizo mbili kuhusu Iran na unaonyesha jinsi upinzani kwa Iran unazileta pamoja na kurekebisha mkakati wa nchi hizo katika Mashariki ya Kati. Alipoulizwa na redio ya jeshi ya Israel kuhusu ziara hiyo, waziri wa masuala ya makazi wa Israel Tzachi Hanegbi amesema sababu ni Iran na kwamba kuna umuhimu wa kuunda mfumo unaoitenga Iran. Mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudia Mohammed bin Salman na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wote wawili walifurahia uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump na waliitetea kampeni yake ya shinikizo kubwa dhidi ya Iran. Wanahofia kuwa Biden atatumia sera za Iran sawa na zile zilizotumiwa na utawala wa Barack Obama ambayo iliharibu uhusiano wa Marekani na washirika wake wa jadi katika ukanda huo.
Biden amesema atajiunga tena na mpango wa nyuklia wa Iran ambao Trump alijiondoa mwaka 2018 na kushirikiana na washirika wake ili kuimarisha masharti yake iwapo Iran itaanza tena kutekeleza sheria zilizowekwa. Vyombo vya habari vya Israel vimeeleza kuwa mkutano huo wa Jumapili ulihudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na mkuu wa shirika la ujasusi la Israel. Pompeo ambaye amekuwa akijaribu kuishawishi Saudia kufuata mfano wa Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Sudan katika kurekebisha uhusiano wake na Israel, alikataa kuthibitisha kuhusu mkutano huo, lakini wanadiplomasia katika ukanda huo wamesema wajumbe wa Marekani walithibitisha faraghani kwamba mkutano huo ulifanyika. Netanyahu pia amekataa kuzungumzia kuhusu mkutano huo. Bado hajazitembelea Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain tangu uhusiano baina yao ulipoanzishwa. Siku ya Alhamisi, Netanyahu alitarajia nchi zaidi zitarekebisha uhusiano wake na Israel katika miezi inayokuja. Kuvuja kwa taarifa za mkutano kati ya Salman na Netanyahu huenda kumekusudiwa na Israel. Ndege ya serikali ilitumika kwa ajili ya safari ya moja kwa moja kutoka Tel Aviv ambayo ilionekana haraka na wafuatiliaji wa ndege, na wachunguzi wa Israel hawakufanya juhudi zozote kuzungumzia taarifa kuhusu safari hiyo. Kuvuja huko kulimpa Netanyahu fursa ya kumwaibisha mpinzani wake kisiasa Benny Gantz, waziri wa ulinzi ambaye anatarajiwa kuchukua nafasi ya waziri mkuu mwaka mmoja kuanzia sasa chini ya makubaliano ya kugawana madaraka. Gantz amekiita kitendo cha kuvuja kwa taarifa hizo kama kukosa uwajibikaji. Netanyahu amekiri pia alimficha Gantz kuhusu mazungumzo ya siri na Umoja wa Falme za Kiarabu ambayo yalisababisha kurejeshwa kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Israel na Saudi Arabia zote hivi karibuni ziliongeza upinzani dhidi ya Iran ambayo imejikuta ikiingilia vita kadhaa na Saudia katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Iran imeunda mtandao wa wanamgambo wa madhehebu ya Shia katika ulimwengu wa Kiarabu kuanzia Iraq hadi Syria na Lebanon hadi Ghuba na Yemen.
Asante sana Grace Kabogo kwa uchambuzi wa ripoti hiyo. Na tukisonga mbele, Kenya inakabiliwa na wimbi la pili la uvamizi wa nzige katikati ya mwezi Disemba baada ya kimbunga kinachoruhusu wadudu hao kukua kwa haraka kushuhudiwa nchini Somalia. Shirika la chakula ulimwenguni FAO limesema kuwa kimbunga Gati kilishuhudiwa Somalia juma lililopita na kusababisha mvua kubwa. Serikali ya Kenya imelaumu baadhi ya mataifa katika kanda hiyo kwa kutoweka mikakati ya kukabiliana na wadudu hao. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Kimbunga hicho chenye chimbuko lake katika Bahari Hindi kilisababisha mvua katika ufuo wa pwani kaskazini mwa Somalia na maeneo kadhaa ya taifa hilo. Shirika la FAO linabashiri kuwa idadi kubwa ya nzige wataondoka Somalia na kusini mwa Ethiopia na kufika Kenya mwezi ujao. Shirika hilo limeitaka Kenya kujiandaa vya kutosha kukabiliana na wimbi hilo jipya. Serikali ya Kenya imetenga shilingi bilioni 3.2 za utayarifu wa kukabiliana nao. Fedha hizo zitatumika kununua vifaa na kemikali. Kenya inayalaumu mataifa ya upembe mwa Afrika hasa Somalia na Ethiopia kwa kulegeza kamba kwenye vita dhidi ya nzige, kama anavyosema waziri wa kilimo Peter Munya.
Because of this, it was earlier projected that when the southerly winds start,
Kwa sababu hiyo, kama ilivyokuwa imetabiriwa kuwa upepo wa kusi ukianza, Kenya itakabiliwa na wimbi la pili la nzige katikati ya mwezi Disemba.
then we may experience a second wave of invasion. However, desert locust invasion being largely a weather issue, and a new invasion has happened earlier than expected.
Hata hivyo, wimbi hilo limeanza kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo. Licha ya Kenya kutuma msaada kwa Yemen ambalo ndilo chimbuko la nzige hao, Waziri Munya anasema kuwa taifa hilo halikuweka juhudi za kukabiliana na wadudu hao wanaokula mazao bila ya kusaza. Hayo yanajiri huku utafiti wa Wizara ya Kilimo nchini Kenya ukionyesha kuwa majimbo ya Samburu, Turkana, Laikipia, Isiolo, Baringo na Elgeyo Marakwet yaliathiriwa zaidi mapema mwaka huu nzige hao walipoyavamia. Majimbo manane tayari yanakabiliwa na wimbi hilo la wadudu ambao wameanza kuyavamia. Wakulima katika jimbo la Taita Taveta wanaishi kwa hofu kwa sababu ya mimea yao.
Tumeanza kupalilia na mahindi vile zinaendelea, lakini vile tumeona, sijui serikali itatusaidia vipi kuhusu hawa wanyama, manake pasipo hivyo hatutapata kitu.
Tunahitaji msaada kwa serikali kwa haraka, maana hawa wadudu tunawafukuza hata wanaendelea kushambulia tu, na hii imekuwa niyo kazi yenyewe ya kufukuzana nao wadudu.
Kama nzige hao wangeongea sasa, hao wadogo wangesema hawana mahali pa kwenda, kwa hivyo wataendelea kusahana na kuishi mazingira haya ya jua, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu inawezekana pengine waondoke, hali pengine kubadilika.
Najua tu ikiwa nzige zitapotea na maybe Mungu atuhurumie atupatie mvua hata kiasi, hali pengine inaweza rejea kabla ya wanyama hawajaangamia. Lakini ikiwa tutapata zaidi ya mwezi mmoja bila mvua na nzige imemaliza hii nyasi ambazo hii ziko, najua bila shaka maisha ya wanyama itaanza kudhoofika na wataanza kufa kwa njaa.
Wadudu hao waliopeperushwa na upepo mkali wa kusi wameyavamia majimbo ya Mandera, Isiolo, Wajir, Garissa, Tana River, Kitui na Taita Taveta, wakitisha kuharibu mazao katika maeneo hayo ambayo hukabiliwa na ukame kipindi kirefu cha mwaka. Katibu katika Wizara ya Kilimo Hamadi Boga amesema kuwa mikakati imewekwa na kuwa zaidi ya lita 200,000 za dawa ya kunyunyiza tayari imenunuliwa. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa asilimia 77 ya mazao yaliharibiwa nzige hao walipolivamia taifa kwa mara ya kwanza. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetabiri kuwa mvua nyingi zitashuhudiwa katika maeneo mengi ya Kenya mwezi ujao. Mazingira ya unyevu ni mazuri kwa nzige kutaga mayai na kuongeza idadi yao. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.